Wadada Center, karibuni, yeah. Wadada Center, wakaribishwa we. Wadada Center.
So leo ni siku ya Wadada Center, siku ambayo tumechagua kila mwezi mara moja wadada wanakuja hapa kituoni. Wanakuja kwa lengo la kuwakumbushia majukumu yao, lakini na kubadilishana mawazo pia. Kama watu, kuna nyumba nyingine wadada hawatoki, hawana activity za kutoka na hawaruhusu labda hata dada labda atoke kwenda ku refresh akili. Kwa hiyo sisi tukasema kama Wadada Center, pamoja na kwamba kuna baadhi ya waajiri wanawapa hizo ruhusa wanatoka, lakini sisi pia kama Wadada Center tuna siku yetu ambayo tunakutana nao, tunaongea nao, tunasikiliza changamoto zao, lakini pia waajiri mnatupigia simu na kutuambia kuna changamoto gani toka umemchukua dada, unapitia changamoto gani, kitu gani unataka improve na vitu vya namna hiyo. So hapa tuko jikoni tunawaandalia lunch, alafu tunafanya session nao. Baada ya hapo wanaondoka. Haichukui muda mrefu, na ni kitu ambacho tunaomba kijulikane kabisa kwamba kuna Wadada Center Day mara moja kwa mwezi, Jumamosi ya mwisho ya mwezi. Waangalia Jumamosi zote za mwisho wa mwezi ujue kabisa dada yangu kama umemchukua Wadada Center atakuwa anahitajika kituoni kwa ajili ya kuweza kujengeana uwezo. Kuna waajiri wanakuaga na maneno ambayo sio mazuri. Unaenda kufanya nini? Kitu gani wanakufundisha? Sijui imepanda kimeshuka. No, kama unachukua dada wa Wadada Center, please tunaomba uheshimu hii siku. Siku muhimu sana kwetu ya kukutana na hawa wadada ambao wametoka hapa, tuweze kuzungumza, tuweze kuwasikiliza. Ni watu ambao wanakuwa wako yani wana changamoto nyingi za kimaisha. Hakuna mtu anakuja kufanya kazi nyumbani kwako kwa sababu tu anajisikia. No, wana changamoto nyingi. Sisi kama Wadada Center ni siku ambayo tukiongea nao tunawafariji, tunawatia moyo, tunawa encourage ili wanapokuwa huko waweze kuchapa kazi vizuri. Asanteni sana kwa ushirikiano.
Leo kama mnavyoona jikoni, yani madikodiko kama yote. Ndizi za kukaanga ambao ni mzuzu, nyama ya kukaanga, viazi vya kukaanga, kachumbali. Jamani, wadada wana enjoy. Mabosi nawasikitikia sana. Dada akisema tunaenda Dada Center, mnaenda kufanya nini huko? Semina semina. Tunawakumbusha wadada, mwisho wa siku unasema oh, dada wa kazi sijui afanye nini. Akija Wadada Center, yani tuseme tunamboost tena mafundisho yetu. Umeelewa? Naomba mabosi mnisikilize, mnakuwa na kauli kwamba mnafanya nini? Hapana, akija huko hata kama dada anakata tamaa, akija akisikiliza maneno mazuri ya kumtia moyo, dada anaendelea na kazi. Usipende kubadilisha wadada, kesho kule, kesho kule. Wadada Center ndio kituo chetu kinachoaminika.
Wadada Center.
Shirika la haki za wanawake maarufu kama HAWA kwa kushirikiana na Wanawake Live chini ya mkurugenzi wake Joyce Kiria wanakuletea fursa ya ajira ya kazi za nyumbani kwa wasichana. Mshahara ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Shirika linasimamia haki zote na maslahi ya wafanyakazi wa majumbani pamoja na kuondoa kwenye manyanyaso ya aina mbalimbali dhidi ya wale waajiri makatili. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0783137777. Dada, changamkia fursa hii adhimu. Ajira yako, tabasamu lako.
Haya Dalavu, tunashukuru, tunasubiri hayo maanjumati. Leo tujirambe na wadada.
Asante sana.
So guys, tuendeni kwenye semina. Nataka nisisitize tu vitu vingi ambavyo nimevisikia kwa mabosi wenu. Kitu kikubwa ni kwamba mabosi wanakuwa wana matarajio makubwa sana kutoka kwa wadada wanaotoka hapa. Wana matarajio kwamba mnapokwenda kule mnakuwa ni wadada mnaojitambua, mnaoweza kujiongoza, mnaoweza kujisimamia. Hakuna bosi anayetaka kukaa na dada ambaye atakuwa anafatana fatana naye. Kwa hiyo feedback nyingi ambazo sisi tunazipokea kutoka kwa waajiri baada ya kwamba mmetoka hapa mmeenda kazini ni kwamba dada hajitambui, dada ni mzito, anafanya kazi masaa mengi, kazi moja, kazi ndogo. Hadi wengine wamefikia hatua wanaanza kusema kwamba labda wapunguzie mshahara. Lakini malengo ya Wadada Center sio hayo. Malengo yetu sio nyie muende kule mkapunguziwe mishahara, isipokuwa tunatamani mnapoenda kule mjifunze zile kazi kwa haraka. Inawezekana kweli umeenda kwenye nyumba mpya ambayo kazi zake huzijui vizuri, jinsi wanavyopika, jinsi wanavyofanya usafi, si ndio? Lakini wewe lazima ujifunze kwa haraka ili uweze kukopu na mazingira, uweze kuendana na nini? Na mazingira ya pale. Hayo ndio matamanio yetu sisi kama kituo cha Wadada Center, kwa sababu sisi wote hapa si ni watu wazima. Kuna mtoto hata mmoja jamani?
Hakuna mtoto. Kwa hiyo kila siku ni siku ya kujifunza. Umeenda kwenye nyumba, umekuta nyumba ina mazingira ambayo sio rafiki na wewe, hujui kutumia vitu vingi, hujui jinsi ambavyo wanapika, hujui hata jinsi labda usafi unavyofanyika. Kwa nini usiingie darasani ukasoma? Kusoma manake unapokuwa pale unakuwa mwepesi wa kujifunza. Hiki kitu kinafanyikaje? Hapa bosi wangu anataka nifanyeje? Unajiongeza, si ndio jamani? Ukifanya hivyo hakuna malalamiko yatakayokuja. Jamani, sasa ndio muda ule wa maakuli Wadada Center wetu siku ya leo. Ninakaa nao, tunawaandalia msosi kidogo, tunaongea nao mawili matatu, basi tu na wao waweze kujisikia wanathaminiwa, wajisikie kabisa kwamba kwanza sisi kama Wadada Center tunawathamini, lakini pia na waajiri ambao wanawapa fursa ya kuhudhuria kwenye hii session ya ambayo inafanyika mara moja kwa mwezi, basi wanafurahi sana. Na kwa kweli ukiangalia program jinsi inavyoendelea kwenda, wadada wanahamasika, wanaenjoy, wanafurahi. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano waajiri, tunachoomba ni ushirikiano wenu wa hali na mali, tuweze kuendeleza hii programu yetu ya Wadada Center Day Out. Karibuni sana.
Karibuni, yeah. Wadada Center, wakaribishwa we. Wadada Center.
Kwa jina naitwa Esther Jackson. Namshukuru bosi wangu kwa kuniruhusu kuja kwenye semina hii. Vitu vingi nimejifunza. Pia naomba aniweze kuniruhusu siku nyingine niweze kufika hapa. Nampenda sana Mama Irene popote alipo.
Nashukuru kuhudhuria kwenye semina hii, nimejifunza mengi na imani nitabadilika, nitafanya kazi kwa weledi. Nashukuru sana bosi wangu kwa kuniruhusu nije huku kwenye semina. Natamani mwezi ujao aniruhusu tena. Asante.
Asante sana bosi wangu kwa kuniruhusu kuja kwenye semina hii.
Wadada Center, karibu.